Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi nawafukuzaga hao.
Tugusie gusie na huku kwengine baba, tugusie kwenye hili swala la Kajala na Harmonize. Jana bwana, mmoja kati ya kitu ambacho Juma pia alikizungumza.
Leo umekuja na mambo.
Juma alisema bwana Paula na Paula tena. Mbona Paula kanikaa mdomoni? Kajala na Harmonize wameachana. Penzi halipo kabisa, watu wanasema kabisa penzi halionekani kwa sababu hawapostiani kama ilivyokuwa mwanzo. Pengine kulikuwa kuna ndoa ambayo unaiona mbele yao.
Mimi hawa watu unajua, na huwa sipendi kuuliza sana kuhusu mahusiano ya Harmonize na Kajala kwa sababu naona kama ni drama tu. Ni sawa sawa sasa hivi mtu anihoji swali kuhusiana na mahusiano ya Diamond na Zuchu. Huwaga sipendi kuzungumzia kwa sababu ni mapenzi ambayo hayaeleweki
Yamekuja kwa ajili ya pesa.
kwa ajili ya pesa na umaarufu, kwamba tusiache kuzungumziwa.
Okay.
So unaweza ukaanza sasa hivi kusema oh, sijui hapo hakuna cha ndoa, hakuna cha ndoa. Kesho kumbe wametengeneza tu attention, wameachana. Na unajua hawa wasanii hawa wa Tanzania, nawaambia sasa hivi majenzi mlio hata mikoani popote pale, hawa watu hasa wasanii wana watu wao kabisa kwamba bwana, sasa hivi tunafanya hivi, nenda kaongee. Sasa unakuta ile jambo Juma Lokole analiongea wana mwezi, kumbe katumwa.
Ah, inawezekana.
Kwa hiyo kuna machao huwa wanatumwa.
Inawezekana kwa sababu baada ya pale unajua nani
Si ndio maisha ya kina Mwijaku?
akaonyesha sio kwanza kabla tujafika kwa Mwijaku. Mwijaku naye ana jambo lake. Pale baada ya huyu ndugu yetu Juma kusema kuwa ameachana, nilimuona Kajala kaposti picha ya wao wanatoka kwenye yachi ya yeye na Harmonize pamoja. Alafu akamtagi pale Harmonize, alafu akaandika vimoji vya kucheka.
Ndio maana nakwambia we ni Gen Z, na naambia majenzi yote, hii mitandao ni fake life.
Naam. Okay.
Kwa hiyo mimi na wewe hapa tunaweza tukapanga jambo hili, nani sasa alizungumze? Hatutaki kuzungumza mimi na wewe.
Okay.
Tunatafuta sasa machawa, tunamdakisha na kinukisha.
Tunatafuta cha wetu sasa.
Fulani ameongea hivi na hivi, Dudu Baya na hivi na hivi hivi na hivi, analiamsha.
Analiweka mtandaoni linakuwepo.
Kwa hiyo hao watu wapo, na ndio maana hata hao wanaotafuta umaarufu wa ganga, jicho la tatu, matapeli hawa ndio wanawatumiaga hawa watu.
Okay.
Anagewa pesa anaongea.
Okay.
Na hawa watu ambao wanafanya kuwapa machao waongelee, mimi dili hizo nishaletewa sana.
Kwamba nao walikuwa wanataka huo unaongelea vitu vyako.
Yes. Yaani vitu vyao.
Ni vitu vyao. Inakuwaje sasa? Mbona umekata? Si hela hizo baba.
Siwezi kufanya ujinga.
Si umesema hela zozote unapokea?
No, no, no. Sio kila pesa.
Okay, okay.
Heshimu utu wako. Mimi uwezo ukaniletea pesa nikaanza kukusifia sifa ambazo una.
Ah, okay.
Yaani moyo wangu unajua kabisa huyu sifa hizo hana.
Alafu nianze kumsifia.
Alafu mdomo wangu naanza kukusifia. Ninayeumia ni mimi.
Unaona unafanya makosa makubwa sana.
Sasa na udanganya umma sababu ya pesa.
Sawa
Siishi hivyo, mimi naishi chini ya Utatu Mtakatifu.
sawa. Sawa.
Waandishi wa habari kibao kama wa TV za online walishagewa sana hizo dili. Nenda kwa Dudu Baya, nipigia bwana jamaa na sitaki umuongelee hivi na hivi na hivi. Wanaambiaga hata atoe milioni 10
Siwezi kufanya hivyo.
siwezi kukusifia.
Sawa sawa.
Nitakusifia endapo una deserve hiyo sifa, si kwa sababu ya pesa yako. Na ndio maana mimi naheshimika ni msema ukweli. Sasa wewe, mimi naheshimika ni msema ukweli, na unaona kijiji nilicho nacho watu wote wana, nikisema kitu kinaaminika.
Kuna kijiji kikubwa
Leo wewe uje na milioni 10 niseme uongo, tayari nimeua, yani nimekili legacy yangu.
mnafiki. Umetoa kile kijiji chako. Kabisa.
Ishanielewa vizuri. Mimi ni msema ukweli, naaminika, na ni lazima nisimame kwenye msemo na nilinde hiyo legacy yangu kwamba huyu ni msema ukweli. Hauwezi ukaja mwanasiasa sasa hivi ukanipa pesa nikusifie.
Alafu huku hamna cha maana unachokifanya.
Hakuna watu wataanza, Dudu Baya kanunuliwa, Dudu Baya kanunuliwa. Tayari umeharibu brand yangu. Hiyo ni the same na 50 Cent alimwambia Donald Trump wakati wa kampeni. Alitaka kumpa mamilioni ya dola ili ashiriki kwenye kampeni zake, kumpigia kampeni. 50 Cent alikataa. Alimwambia Donald Trump, sikiliza mwanangu, wewe kazi yako ni ya mpito. Wewe urais wako ni miaka 4.
Mimi kazi yangu ni kila siku.
Ukimaliza una staff unatunzwa na serikali. Alafu una hela.
Sasa.
Ila mimi mashabiki ndio matajiri zangu. Wewe ukistaff wewe hauna chochote cha kunisaidia. Mashabiki Na ndio maana mimi nawaheshimu mashabiki kuliko kitu chochote, na nawaheshimu kuliko kitu chochote.
Kuliko kitu chochote. Sawa sawa.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna kitu unalipwa ufanye alafu kinakumaliza kimaisha. Brand uliyoitengeneza kwa miaka 20 inaweza ikafa kwa lisaili.
Lisali moja. Ni kweli.
Na ndio maana mimi sio tu hawa wanaodili na machao, mimi mpaka wanasiasa nikwambie labda hapa Mambas 24 wanasiasa kibao.
Imebidi. Wanakuja. Sawa sawa. Hapa sasa nitakuwa nimeelewa kitu.
Nilishawaambia mimi am not a politician.
Hapa nitakuwa nimeelewa kitu.
Mimi sio mwanasiasa. Mimi ni voice of Tanzanians, ni sauti ya Watanzania wote.
Wote.
Mimi sio mwanasiasa.
Sawa sawa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni haki na ukweli. Ushanielewa? Hapa dili kibao zilishakuja.
Sawa sawa.
Nikakataa. Na sio kwamba sihitaji pesa.
Hapo nitakuwa nimeelewa kitu hapo.
Yeah man.
Hapo nitakuwa nimeelewa kitu kwa sababu hapa nimepita kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize, nimeona wamepostiana na Kajala. Inawezekana kaa kweli huyu ndugu yetu alitumwa.
Yes. Alituma kinukisho watu wawe attention, alafu kesho kuta sisi tunajipost tuko pamoja. Kwa hiyo hizo ni drama ambazo mimi waga nasema kabisa kwamba maisha ya Harmonize kwenye kiki karithi kwa Diamond.
Ah, kafundishwa na baba.
Yaani kajifundisha na babake, kafundishwa na babake. Na ndio maana Rayvanny katoka Wasafi, anaisha hayo madrama. Mbosso anaisha hayo madrama. Wanafanya mziki tu na wanafanya mziki mzuri Mbosso, Rayvanny wanafanya mziki mzuri. Ushaelewa? Lakini sasa Harmonize kila anachokifanya anamtazama Diamond.
Ah, kwa maana sasa hivi jicho lake lote liko kwa Diamond.
Toka akiwa Wasafi, ametoka Wasafi, ni kila kitu, yani tuseme like, kwenye mziki hawafanani.
Diamond. Okay. Anako. Ah, okay.
Mwanzoni alikuwa anafanana sauti na Diamond, lakini baadaye naona, na nilizungumza kwenye interview, akachomoka, sasa hivi anaimba style ya peke yake na anaimba vizuri, na akiimba kwa Kiingereza anaimba vizuri, hiyo nampongeza Harmonize.
Akachomoka.
Tofauti Diamond akiimba Kiingereza. Diamond akiimba Kiingereza ni takataka kabisa.
Diamond akiimba Kiingereza.
Kiingereza bora uache, wewe imba tu Kiswahili. Mbona akina Fally Ipupa wanafanya collab na akina Rakeli wanaimba tu Kifaransa?
Diamond akiimba Kiingereza?
Takataka kabisa.
Kwa nini?
Kuna nyimbo
Mbona amejifunza Kiingereza vizuri tu sasa hivi.
mimi kuimba Kiingereza siwezi, kuongea Kiingereza naweza. Kwa hiyo muziki una lugha, yani una ulimi.
Hapo nimekuelewa. Kwa maana anaweza kaa anazungumza vizuri Kiingereza lakini kuimba asijui.
Yani tuseme hivi, kuna lugha ya kuongea na kuna muziki una lugha.
Lugha yake. Hapo nimekuelewa hapo sasa. Kwa maana hiyo anaweza kaa anazungumza Kiingereza vizuri sana lakini kuimba kaa hawezi.
Na ndio maana unaona hawa wa Nigeria si wamesoma mpaka chuo kikuu, si ndio? Wengine wamezaliwa Marekani, matamshi Kiingereza chao si wanachangana lugha yao, si ndio?
Lakini matamshi yao ni vibaya. Na wao utasikia na wao.
Sasa na wamezaliwa Marekani wakina Davido, Atlanta wakina nani wamekulia Marekani, lakini hawaimbi kama, hawaongei kama Wamarekani wenyewe, sababu ya lugha, mother tongue, asili yako.
Yes.
Kwa hiyo muziki una lugha, hata uandishi hauwezi ukaandika tu mashairi si nakuja nitakuwa lazima kuna maneno yanayo sound kwenye, yes, na maneno pia kwamba yanayo sound, sio kila neno linakaa kwenye mziki.
Na jinsi ya kutamka. Sawa sawa.
Mziki una lugha yake, una maneno yake.
Hapo nimekuelewa.
Mfano mzuri, wimbo wa Lo unaujua, wa Ciara na Diamond.
Huu unatoka juzi juzi hapa.
Yes. Sasa mle Diamond pale Kiingereza kaimba nini? Alafu nilichokisikia mle ni ge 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 ge. Sasa ge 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 ni nini?
Sasa Diamond nyimbo zake si za kama kucheza reggae.
Pale nilichokielewa, yes, kwenye kudansi I appreciate. Ila kwenye ule wimbo angeimba tu Kiswahili na Ciara alivyopiga, angetangaza Kiswahili zaidi na angefanya vizuri zaidi.
Tangaza Okay.
Na ndio maana ule wimbo haujawa na impact, kwa sababu kalazimisha kuimba Kiingereza wakati hawezi. Nilichokuja kusema wimbo wa Roho, ingieni hapo Ciara featuring Diamond. Na uwaga na utazama kila sapa. Na ni bonge ya nyimbo, bonge ya video. Lakini kaimba nini sijaelewa hata neno moja. Nimekuja tu mwisho ge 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 ge. Sasa nini sasa? Si uimbe Kiswahili.
Kwa maana hiyo Harmonize amerisi kutoka kwa Diamond.
Oya, haya makukopi na kupesti kutafuta wanawake wenye makalio, yani kwamba hawezi kufanya mziki bila kiki.
Okay.
Lakini Mbosso anafanya mziki bila kiki, hafanyi vizuri.
Okay, anafanya vizuri.
Rayvanny hafanyi vizuri.
Anafanya vizuri tena anafanya ngoma za nje sasa hivi Rayvanny.
Mimi naona yes.
Na wasanii wengi wanafanya muziki bila makiki hayo. Nigeria, mapiano South Africa wanafanya bila makiki. Sasa haya masuala ya Kajala na Harmonize, na ndio maana kuna ndoa fake hapa mjini. Mimi kwa mfano naweza sasa hivi nikasema msanii gani ana trend wa kike, nikamfuata na management yangu, oya, mnajifanya wewe na Dudubaya wapenzi, tukapiga picha kibao, akawa na posti, mimi na posti, tunawapa nao wa udaku sasa, tunawapa pesa, wanakuwa mnaanza kuandika pale penzi moto, Dudubaya aoa, kumbe ni picha tu.
Na sisi sasa anaoa. Sawa sawa.
Alafu kila usiku kila mtu yuko kwake. Tunaenda hotelini, tunaenda kwenye ndege, tunapanda, tunaenda Zanzibar nini, zote hizo ni show off ambazo watu wanaamini Dudubaya na fulani
Ambazo pengine hata Harmonize naye anaweza kawa anafanya hivyo hivyo kwa
ndio waga wanafanya hivyo, mimi nawajua.
Okay.
Ni sawa sawa, nikupe mfano mzuri ilivyokuwa kiki ya Young Killer na Jackie Wolper kipindi cha Wasafi Festival. Ile ilikuwa ni ya kutengeneza, hawakuwa na mahusiano.
Kumbe.
Young Killer na Jackie Wolper.
Kipindi kile ambacho Jackie alikuwa anatembea na nani? Raji.
Yes.
Harmonize wanasema.
Hao walikuwa wameshaachana, Wasafi Festival walikuwa wameshaachana, Wasafi Festival.
Walikuwa wameachana. Okay.
Ya, walikuwa wameshaachana, lakini kwenye miaka 10 ya Diamond Kigoma kwenye treni, kwa sababu nilikuwa na Jackie Wolper, Young Killer alikuwepo, akina Harmonize wote. Harmonize hakuwepo. Hiyo ndo nikajua kumbe ilikuwa walitengeneza, kwa sababu Young Killer nilikaa naye na Jackie nilikaa naye.
Ni kiki.
Ndio akawa sasa tunaendelea na ile project.
Au inaishia hapa.
Au inaishi hapa. Kwa hiyo hizo zipo sana, kumfuata Gigy Money, kumfuata Mbalulu kama ana hit, mkatengeneze hicho kitu, kumbe kuna ngome inakuja. Ndio maisha ya sanaa ya Bongo, kitu ambacho ndio maana mziki mwezi mmoja ngome imekufa,
Sawa sawa.
sababu nguvu kubwa inaelekezwa kwenye kiki.
Inaeleza kwenye kiki. Sawa sawa.
Yeah.
Waambie neno, waambie neno, tunaelekea kumaliza. Waambie neno.
Mimi nawaambia tu Watanzania, majenzi yote, mamamba 24 wote, Mbungi ipo kwenye YouTube channel yangu. Usitegemee kusikiliza kwenye hizi radio hizi, kwenye TV hizi. We ingia kwenye YouTube hapo, dunia iko kwenye YouTube. Dunia sio kijiji, ni kiganja. Ingia subscribe hapo, Mbungi Dudubaya featuring Damian Solo. Production producer Fid Q. Goma liko pale na watu makonki majenzi wote, mamambo wote wanaendelea kubeng. DJ yoyote duniani, hiyo ni ngoma ya kube download, piga popote ulipo. Shanaelewa vizuri. Instagram, TikTok ni follow Mamba Dudubaya 24. Mamba Dudubaya 24. Endelea kuwatch Mamba Mbengo TV. We live your life man.
Sawa. Mimi niseme asante sana baba.
Ubarikiwe sana.